Hapa japire ndwanga kiasiere ikiaka. Huu ni msemo wa wagonga nyundo Mbeya City hawa kutoka katika dimba la CCM kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, ambapo hii leo majira saa 8 kwa saa za Afrika Mashariki na nyumbani Tanzania utakwenda kupigwa mchezo mmoja wa ligi kuu kandanda NBC Tanzania Bara, ambapo utawakutanisha Koma Kumwanya Mbeya City dhidi ya mnyama mkali wa mwituni. Huyu si mwingine ni Simba Sports Club. Mara ya mwisho wawili hawa kukutana ilikuwa ni katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, Simba wakipata ushindi wa mabao 2, lakini kumbukumbu zinaonyesha kuwa katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, Simba amewahi kupigika hapa alipokutana na Mbeya City dume kweli kweli ya Juma Mwambusi, ya wachezaji wakiwepo akina Kibu Dennis, Prosper Mwegane, Yeya Deus Kaseke, wachezaji akina Pononga Baba Paroko na wengine. Mbeya City hatari kweli kweli, wanakwambia hapa ndipo ilipoungua shoka na ukabaki mpini. Uwanja wa Sokoine una kumbukumbu nyingi sana. Utakumbuka kwamba wananchi Yanga Afrika hawajawahi kupata matokeo ya ushindi hapa tangu mwaka 2019, lakini Simba mnyama majira ya saa 8 anadondoka katika nyasi hizi ambazo mara kwa mara zimekuwa ngumu sana kwa vilabu mbalimbali kupata matokeo katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine. Ni mchezo wa namna gani? Mimi na wewe kinachotuonyesha ni kwamba katika makaratasi Simba anaonekana kuwa bora kutokana na performance aliyokuwa nayo kwa hivi karibuni. Ukitazama katika msimamo wa ligi kuu, Simba yuko nafasi ya pili, lakini Mbeya City wakiwa nafasi ya tatu kutoka chini. Itakuwa ni mchezo wa namna gani? Itakuwa ni mchezo mgumu kimbinu. Simba akitetea, akitaka kupanda ligi kuu, lakini Mbeya City akitaka atoke pale alipo na asogee juu ili angalau asalie kunako ligi kuu ya kandanda NBC Tanzania Bara msimu ujao. Mimi ni Atanas Kapina na hizi ni ripoti za Bwigane TV kutoka katika dimba la CCM kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, tukipewa udhamini mkubwa, tukipewa nguvu kubwa na SAS Logistics. Hawa ni mabingwa wa usafirishaji wa ardhini, wa maana kutumia magari, wa majini kwa matumizi ya meli na angani kwa kutumia ndege. Ukitaka kusafirisha na SAS Logistics, basi chukua mawasiliano yao hapo chini, nawe utaweza kuwafikia popote pale utakapotaka mzigo wako kufika. Hizi ni ripoti za Bwigane TV, endelea kufuatilia moja kwa moja kutoka jijini Mbeya mpaka kwako hapo ulipo.